E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha ametulia sana. Tanasha alitoa wimbo wake wa Okay, lakini yani Tanasha ametulia sana. Mimi nidhani labda akianza kutoa nyimbo na nini basi ataanza kurudi kuwa kama kufanya kazi kama pale awali, kuanza kutumia mitandao yake ya kijamii kama pale awali, lakini Tanasha licha yeye kutoa wimbo lakini bado matumizi yake ya mitandao ya kijamii ni yale yale, yuko slow sana. Yani ni kama vile hataki kutumia mitandao ya kijamii, ni kama vile yani anaona ni kazi kwelikweli kuitumia mitandao ya kijamii. Anataka maisha fulani hivi private sana. Kila kitu ambacho anakifanya asikiweke kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani hayo ndo maisha ambayo Tanasha Donna Oketch anayatamani sana kuyafanya, unaona bwana, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram, nadhani hili zoezi sijui kalifanya lini bwana. Binafsi nilikuwa sijamtembelea huku siku nyingi kwa sababu ni haposti kitu, hata kama nikienda huko kwenye page yake hapa nakuta hamnaga kitu ambacho kakiposti. Sasa nimepita hapa kwenye akaunti ya Tanasha Donna Oketch nimekuta kuna kitu ambacho kakifanya, nimebaki na shangaa kweli kweli kwamba da, Tanasha licha kutoa wimbo lakini why amefanya hiki kitu? Ni amefuta Tanasha Donna Oketch ni amefuta picha zake zote, posti zake zote, video pamoja na picha zote kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo ukipita huko kwenye akaunti yake utakuta kabakiza posti mbili tu, zingine zote kazifuta. Kabakiza posti hii ya tarehe 5 Mei, lakini pia amebakiza pia na posti ya tarehe 12 Julai. Unaona bwana, ndo kazibakiza basi. Kwa hiyo kabakiza hapa hizi ambazo aliweza kuposti muonekano mpya wa lips zake baada ya kuwa amefanya zile, ameweka zile lip fillers. So akaonesha lips zake muonekano wake ambavyo ulikuwa, midomo yake baada ya kuwa amepona na nini, ndo zilionekana hivyo. Unaona bwana, ndo zilionekana hivyo midomo yake, Tanasha Donna Oketch, midomo fulani hivi amazing kweli kweli. Unaona bwana, baada ya kufanya zile lip fillers ambazo watu walimcheka na kumwambia bwana, mdomo wake sijui umekuwa kuaje na nini, lakini yeye ndivyo alivyopenda na muonekano wake ndio ulikuwa kama huo. Lakini pia amebakiza hii posti ambazo aliposti ni picha pamoja na video. Unaona bwana, ni picha pamoja na video. Picha hizi hapa ilikuwa ni siku ya nadhani ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambako alienda Malindi Beach kwenda kufurahi yeye pamoja na familia yake. So alisema alikaa kama wiki baada ya birthday yake kuwa imeisha, akaja akaposti hizi alafu na kusema kwamba alitoka yeye pamoja na rafiki zake, ndugu jamaa na marafiki kwenda kuenjoy huko. Naona na caption ikafuta. Kwenye hii post aliandika amepona kwa sababu tayari alikuwa anauguza kidonda cha lips zake zile na nini baada ya kufanya hicho ambacho alikifanya. So akaandika amepona, lakini sasa hivi naona amefuta ile caption. Na hii hapa pia ilikuwa ni siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa, na akasema kwamba amechelewa kupost, lakini alienda kuenjoy yeye pamoja na marafiki zake hapa Malindi Beach. Naona bwana. So naona pia caption ile kaweza kuifuta hapo. Ukiingia hapa utakuta tu ni happy birthday, happy birthday na nini. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada sijui nani alimshauri kuongeza lips, maskini ya Mungu. Huyu akaja akasema hajiamini kabisa, so sad. Kwa sababu kwamba aliongeza lips au hips. Huyu akaja akasema kumbe hadi lips huwa zinaongezeka au waga wanaziongeza. I say ndo nasikia kwa mara ya kwanza. Kwa sababu kwamba wewe kana zako wacha umbea nonsense. Kwa sababu kwamba ulitaka akae kama Diamond, alitaka lips zake zikae kama za Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba lips angalia vizuri, na alishaposti siku moja watu wakamwambia bora asingeongeza lips, amekuwa mbaya kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba yani amejaribu jamani, kaa hebu aache lips zake za zamani, ni bora kuliko za sasa.
Yakaja akasema kweli kabisa. Yakaja akasema kwamba it's her business, mind yours now. Yakaja akasema maskini wewe, inaishi maisha ya wenyewe. Anasema kwamba labwa lolo goku. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema Diamond ni bonge moja la zuzu walai. Maana yake huyu anamzungumzia kuhusiana na Diamond kumwacha Tanasha. Huyu akaja akasema karogwa na mtahabu. Huyu akaja kwamba karogwa na mutahabu. Huyu akaja akasema kwamba hivi unadhani uzuri ndo mapenzi? Akili yako kama ya Tanasha tu. Pole, unaweza ukawa mzuri lakini kwamba unaweza ukawa mzuri kama malaika lakini huna mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba Natasha ndo nani tena, lakini alikuwa na maisha Tanasha. Huyu akaja akasema wangapi wanamkubali huyu binti. Huyu akaja akasema unajua kutofautisha mama na binti. Huyu akaja akasema wengi sana mama. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema binti, hebu ache utani bwana, huyu ni mama. Huyu akaja akasema yani nampenda kweli kweli. Lakini lipsi, nadhani huyu ameongelea lipsi jinsi ambavyo Tanasha amezifanya sio poa. Kwa sababu kwamba sio joto ama ni kwamba sio joto ama ni wache kiherehere. Yakaja akasema acha kiherehere. Kwa sababu kwamba haki, I'm sorry. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday on behalf of Diamond Platnumz, I missed you so much. Huyu akaja akasema happy birthday Tanasha. So hizi ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ndio maana nikakwambia hapo kifungua utakuta tu ni happy birthday by more life. Tutakuwa na maandamano Tuesday, unaweza join ama. Yakaja akasema kwamba unajisikiaje kupendeza kuliko kila mtu ukumbini. Unawacheka chini chini tu wenzio, umevaa midosho. Kwamba unawacheka chini chini tu wenzio wamevaa midosho.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.